Sawa, kwa sababu kitu kama kifo sio kitu ambacho mtu anaweza kukizuia. Kifo ni somo, kifo ni funzo, lakini pia kifo ni wajibu wetu sisi wanadamu na kujua kwamba kinapotokea kifo ni wajibu kujua tunaishi vipi sisi wanadamu katika safari yetu hii ambayo ni fupi na Mungu ndiye anaijua. Yeah.
Sawa. Tuje kwa Biubwa ambaye ametangulia pia mbele za haki na tumemstiri jana. Pole kwanza kwa kufiwa na mama yako ambaye umeanza naye kufanya kazi sio muda sana. Na hisi ni baada ya kumuona kwenye baadhi ya michezo Azam TV.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Okay, sawa. Ukaribu wenu wewe na Biubwa ulikuwaje kwanza?
Ukaribu wangu mimi na Biubwa, au naweza kumtumia jina kama Mama Kasikasi, ndio ninatumia kwenye kazi. Yeye toka nifahamiane naye nakwenda miaka mitatu minne. Yes. Na aliletwa na mtu. Nilikuwa natafuta cast ya namna fulani. Nikaambiwa hii hapa cast hii inaweza kukufaa. Kwa hiyo nilivyocheza naye siku ya kwanza, baada ya yeye kumuuliza nikaja kugundua kwamba yeye ni msanii lakini hajawahi kutoka. Kwa hiyo kutoka kwake ilikuwa ni kwangu. Na hata sehemu zingine ambazo ameshafanya tamthilia mbalimbali kama Zahanati ya Kijiji na tamthilia zingine ambazo ziko kwenye TV tofauti tofauti, walimuona ambapo kwenye platform ya kwangu mimi. Kwa hiyo niliona na safari kubwa sana, kwa sababu mimi niliruhusu watu kuwa huru kufanya kazi, na najua kabisa kwamba kwenye platform yangu ina ukubwa ambao naamini mtu anaweza kaona kitu akamchukua mtu, basi huwa naruhusu. Kwa hiyo nilimuona kwenye ukubwa fulani kwa hapo mbeleni, na ni mama ambaye naamini angekuwa mmoja kati ya wale mama ambao ukisema Mama Kasikasi basi unaweza kukumbuka kama kina Bi Hindu, kina Bi Mwenda, nilikuwa namuonea huko. Lakini sasa hii ardhi inafukia ndoto nyingi sana. Ardhi inafukia ndoto nyingi sana za vijana, wa mama, wa baba. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba sisi tulimpenda na Mungu amempenda zaidi. Yeah.
Sawa. Pengine alikuwa anasumbuliwa na nini ndio kilichosababisha uhai wake kuondoka?
Anasema kwa mujibu wa maelezo ya mumewe ambaye alinipigia simu, alisema ni ghafla tu, na nafikiri ilikuwa ni kutokana na mwili wake. Yeah. Lakini ilikuwa ni ghafla, sio pressure ndio ilikuwa mchukua, ni ghafla tu. Yeah.
Sawa, pengine aliwahi kukulalamikia labda tofauti na hiyo pressure, vitu vingine, labda aliwahi kusema anaumwa kipindi ambacho unafanya naye kazi?
Hapana, hapana, hapana.
Na ameacha watoto wangapi?
Ameacha watoto 6.
Okay.
Yeah, kwa mujibu wa maelezo pale baada ya kusoma risala walisema ameacha watoto 6. Yeah. Yeah.
Mimi niseme asante sana na pole kwa msiba.
Nashukuru sana. Hii safari yetu tuna kila sababu ya kuomba Mungu kila siku, kwa sababu hatujui kesho yetu ni vipi. Tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, kwa sababu naamini kwa kufanya hivyo.